Hello guys, leo ni siku nyingine tena ninakwenda kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kupata tiketi ya odd kubwa na ikashinda. Hapa hatuangalii odds za mtu aliyepewa nyumbani au ugenini, au ukubwa wa odds ya mtu aliyepewa wa ugenini au wa nyumbani. Hapa tunakwenda kuangalia strategy ambayo tunakwenda kuitumia hapa, na namna nyingine pekee ambayo unaweza ukaangalia ni kufuata maelekezo ambayo mimi ninakuelekeza, kwa maana tayari hizi ni mbinu ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukashinda pesa nyingi sana sana sana. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Sasa acha nitafute game kadhaa ambazo nitazitolea ufafanuzi. Yes, nitazitolea ufafanuzi kwa sababu nisipokuonyesha kwa vitendo hapa inaweza ikakuchanganya. Inaweza ikakuchanganya. Sasa nataka nipate walau game 4, nione kwa game 4 napata odi ngapi. Okay, kama unavyoona hapa, only 4 games and I have 16 odds. Okay, game 4 pekee nimepata odi 16. Sasa hii unaweza ukapata game moja ukapata odi 2 kwa yule anayehitaji, au game 2 ukapata odi 2. Nitakwenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya hapa. Kwanza kabisa nataka nikuonyeshe kwa nini nimezichagua hizi. Acha nirudi kufafanulie ili uweze kuelewa zaidi. Okay, acha nifafanue kwenye hii game ambayo nimechagua odi kubwa. Kwa nini nimechagua hii? Naelezea odi kubwa kwa sababu ndio tunavyodanganywa na robots ambao wapo katika market. Lazima nitumie njia hiyo ili kukuelewesha. Kwanza kabisa, ukiona kwenye sare imeanzia 3 ya 60 kwenda juu, 3 ya 60, 3 ya 70, acha tu hata hii mfano wake 3 ya 60, 3 ya 70, 3 ya 80, 3 ya 60 mpaka 4. Maana yake ni nini? Hiyo game ni nyepesi. Ni nyepesi kwa nani? Sasa ndo natakiwa unisikilize vizuri. Kwa nani nyepesi na kwa sababu gani? Sawa eh? Hii inakuwa nyepesi, ila hawa wanatudanganya hii game uione ngumu kwa sababu ya hii kwamba odi mbili odi mbili, we uione ngumu, lakini kiuasilia hii game ni nyepesi sana. Sawa eh? Ni nyepesi mno, ila ukiona kwenye draw odi imeanzia 2 ya 90, 2 kushuka mpaka 2 kamili kwenye draw, elewa hiyo game ni ngumu. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu hana nafasi wa kushinda wa nyumbani wala hana nafasi wa kushinda wa ugenini, kukiwa kuna odi ndogo katikati. Maana yake hiyo game ni ngumu. Ukiona odi imekuwa kubwa katikati, maana yake hiyo game ni nyepesi, maana yake yoyote anaweza akapata matokeo. Sasa tunampaje nafasi, tunampaje opportunity mtu ambaye ana uwezekano wa kushinda? Tunatazama odd iliyokuwa chini ya mwenzake, lakini tambua kwamba hapa both team to score lazima itokee kwenye hii na hii, kwa sababu zote zina odi mbili, mbili nyumbani, mbili ugenini. GG ina asilimia kubwa ya kutokea, lakini pia anayepata ushindi hapa kwenye odi kama hii ni wa ugenini. Kwa nini? Kwa sababu
Washiriki, karibuni, karibuni.
Huyu wa ugenini hii game ataidominate vizuri, atautawala mchezo yani vizuri na atascore, kwa sababu huyu wa ugenini ana opportunity ya kupata matokeo, japokuwa wote wanaonekana kama vile mbona odds zao zinalingana, mbona kama nguvu zao zimetoshana. Ni kweli, lakini kuna mmoja hapa mjanja. Sasa hawa wanatudanganya, huyu hakustahili kupewa hizi odi mbili. Sio, unanielewa hapo? Hakustahili kupewa odi mbili kwa sababu anaonekana kidogo ana washambuliaji wanaoweza kuangalia golini, wanaweza kufanyaje golini kupata ushindi. Lakini pia uwezo wa kuzuia moja kwa moja nyavu yake isiruhusu goli hana, ila ye uwezo wa kushinda anao. Lakini huyu wa nyumbani uwezo wa kumzuia huyu wa ugenini dakika 90 hana, japokuwa na ye ana uwezo wa kuscore kwa huyu anayecheza naye. Ulinzi wake sio mzuri. Sasa unapoona game kama hii, maana yake ni kwamba hii game haitakuwa ngumu kama watu wanavyotafsiri. Hii game itakuwa nyepesi kwa sababu ya odi ya katikati. Mpira unapoanza inaanzia kwenye draw. Inaanzia kwenye draw. Kama inaanzia kwenye draw, maana yake kuja kubadilisha matokeo isionekane draw kwenye ubao ni shughuli moja pevu sana. Na uwezo huo huyu wa ugenini anao. Sasa nataka ni kuprove kitu kimoja. Ngoja tuingie kwanza ndani hapa tuone, kwa sababu nahitaji uweze kujifunza vizuri, nahitaji uweze kujua nini ambacho tunachezewa na hawa wa market. Tazama kwenye goals hapo tunaona home na away, yani wote wana uwezo wa kuscore. Tazama tu hapa over 0.5, wote wana uwezo wa kuscore. Lakini ukitazama huyu uwezo wa kuscore goli lingine inawezekana akascore, lakini kidogo pana ugumu. Lakini huyu ana uwezo wa kuscore kwa sababu 1 ya 70 ni moja ya asilimia ya ushindi nzuri ikiwa ikipewa asilimia. Yani tazama asilimia, huyu ana asilimia 70 ya kushinda, anakuwa ana uwezo mkubwa kushinda. Ile asilimia wamekuja kuileta katika over 1.5. Hii ni siri nakupa. Yani wanapofanya mahesabu yao, na hizi odds ndizo zinawekwa kwa mahesabu kwa asilimia. Manake huyu wa ugenini ana asilimia 70 ya kupata ushindi kwenye hii game. Na hiyo 70 imekuja imejidhihirisha kwenye pointi. Hapa ndipo amekuja kukupa, wamekupa wewe 70 hii, manake ni point ya ushindi. Ninahitaji uendelee kujifunza vitu vingi sana, na nitakufundisha vitu vingi sana kwenye hii channel. Yaani mpaka msimu unaisha wa football utakuwa umejifunza vitu vingi mno. Nina siri nyingi mno. Lakini simaanishi kwamba hii ni asilimia 100. Nimekuambia asilimia 70 ya ushindi. Na ndio maana kuna sometime nilikufundishaga ile ya tune up. Yaani odd zinazofuatana, ukiona zinafuatana ujue ile ya chini yake ina uwezo wa kutoka. Sasa hii ni moja ya nafasi ambayo inaweza kukuprove wewe ushindi upo. Kupata chini ya goli moja ina 1 ya 95, maanake ipo juu ya hii, ipo juu ya odi hii, maanake bado opportunity ya kupata goli mbili huyu anayo. Ukitazama hapa kupata goli chini ina 1 ya 70, ambayo ndiyo ile ile asilimia 70 niliyokuambia ya ushindi wa ugenini. Bado inatembea humu, bado inatembea humu, inaendelea kukuthibitishia kwamba uwezekano upo. Maanake huyu kupata goli mbili inakuwa kipengele, kwa sababu hii odd iko chini ya hii. Kwa hivyo ni vitu ambavyo moja kwa moja unaweza ukavitathmini hata mwenyewe binafsi ukavichambua ukapata majibu ya matokeo ya hii.
Sasa inaweza ikatokea goli 2-1 au ikatoka 3-1. Kwa hiyo hii odi ina uwezo wa kushinda ushindi mnono, sio wa stress. Hii odi 2 ya 25 ina uwezo wa kushinda ushindi mnono. Yaani ni ushindi ambao hauna stress. Ndio maana nimekuambia wa ugenini ana uwezo wa kudominate mchezo vizuri na akapata ushindi vizuri, sio kwa kustruggle. Kwa maana ya odi hii unayoiona hapa katikati. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana, na ndo maana nimejaribu kukuelewesha hapa jinsi unaweza ukafanya. Sasa hii kama unasema mimi sitaki nichukue hii, nina mashaka nayo, wewe ukienda kuna sehemu inayoitwa double chance, ukachukua hii odi moja ya 24. Game tatu tu umepata odi mbili nzuri, yani unaweka hela nzuri na mambo yanakwenda sawa kabisa. Ila kuna namna ambayo watu wanatakiwa waishinde tamaa. Lakini kama unahitaji kushinda pesa nyingi kwenye betting na ukiwa umestake pesa kidogo, maana yake unatakiwa utumie mfumo huu, na kwa odi hizi kubwa utafanikiwa. Hutakosa kila siku. Kukosa kupo, lakini hutakosa kila siku. Ipo siku utapata, utarecover zile lost ambazo ulikuwa umezipata, na utasahau kama mimi nilikuwa nimelost siku kadhaa, kwa sababu ndo mifumo ambayo inafanyika katika mambo yetu ya betting. Kwa hiyo kuwa makini, tumia hii strategy vizuri, tumia hizi kanuni vizuri, zitakusababisha uweze kushinda back to back.
Hata namba ile ungesema ungeweka namba ile ndio nilivurugana.
Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, usubscribe, uguse alama ya kengele, uwe wa kwanza kuweza kupata video kila nikipost, utakuwa wa kwanza kupata.
Unanipigia sipatikani? Ah, wa, iko hewani hiyo. Network kidogo.
Nina vitu vizuri msimu huu, nina vitu vizuri ambavyo nitakwenda kukufundisha. Kuna mbinu mbalimbali, kuna siri mbalimbali nitakwenda kukueleza kuhusiana na mambo ya gambling. Goodbye.